Karibu sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ni Padre Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ifuatayo ni historia ya safari ya wito wangu. Ni kipindi ambacho kinaitwa Wito Wako katika Maisha. Basi nimebahatika kupata wasaa huu kukutana na Libe TV ambayo basi inatutaka au inatuomba tuweze kuelezea masimulizi ya maisha yetu na historia. Kwa jina ni Padre Simon Liberio, naitwa Simon Liberio Joseph, ni mzaliwa wa parokia ya Mabamba, wilaya ya Kibondo. Ni mtoto wa nne kati ya watoto saba, wa kiume wakiwa watano tukifuatana, wa kwanza wa kiume, wa pili wa kiume, wa tatu wa kiume, wa nne ndo mimi pia wa kiume, wa tano wa kiume, wa sita na wa saba ni wa kike. Nilisoma shule ya msingi Mabamba, wilaya ya Kibondo, na nikasoma sekondari za Ujiji Seminari Kigoma. Baadaye nikaendelea na masomo ya seminari ya sekondari kwa form 5 na form 6. Nikawa nimeenda Itaga Seminari huko Tabora, na baada ya masomo yangu ya Itaga Seminari pale basi kama form 5 na form 6 au kidato cha 5 na kidato cha 6. Baada ya hapo nikafanya kazi katika shirika la wakimbizi IOM, International Migration Organization au International Migration Organization. Ni shirika linalo fanya kazi kwa kuwapeleka wakimbizi nchi za nje tuseme. Kwa hiyo basi nilikuwa nafanya kazi Umoja wa Mataifa UN kwenye agency hiyo ya IOM, na kisha hapo nilijiunga na wito wa upadre ambao basi nimeendelea nao. Baada ya hapo nikaenda nyumba ya malezi, wito wa upadre tunasema Malezi Formation House. Nilifanya malezi hayo seminari ya Watakatifu Petro na Paulo pale Iterambogo, nyumba ya malezi ya vijana wanaomaliza kidato cha 6. Baada ya hapo nilibahatika kupangiwa masomo ya falsafa, ambayo masomo hayo ya falsafa nilifanya katika seminari ya Kibosho Seminari Kuu, na huko nikawa nimemaliza masomo ya falsafa. Nikawa nimejiunga baadaye na masomo ya teolojia. Nikawa nimebahatika kuwa wanafunzi waliobahatika kupendekezwa au kupitishwa na kuendeleza na masomo pale seminari ya Segerea ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Na pale nikawa nimesoma miaka hiyo ya 2010 mpaka 2014. Na kule Kibosho nisoma kuanzia mwaka 2007 mpaka 2010. Kwa hiyo Segerea Seminari Kuu nikawa nimemaliza masomo yangu mwaka 2014 mwezi wa 6. Baada ya kumaliza masomo hayo ya teolojia kuhitimu, tulirudi majimboni, na jimbo langu ni jimbo Katoliki la Kigoma. Basi nikawa nimerudi jimboni Kigoma na nikapangiwa mwaka wa uchungaji. Ni mwaka ambao ndio mwaka wa nenda kwa usalama, ambao unakuwa unahesabu karibu mwaka tu uwe padre. Na malezi hayo niliyafanyia, au mwaka wa uchungaji huo nilipangiwa na Mhashamu Baba Askofu wetu Joseph R. Mlola. Nilipangiwa huko hapo Iterambogo. Na hapo basi nikawa nimeweza kuendelea na majiundo ya kipadre, na kishapo nikawa mnamo tarehe 26 Mwezi wa 4, siku ya birthday au birthday yangu tuseme, siku ya kuzaliwa kwangu, tukawa tumepewa daraja ya ushemasi. Kwa hiyo daraja ya ushemasi nilipewa tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2014. 2015, 2015. Tarehe 26 mwezi wa 4 2015. Maana yake mwaka uchungaji ni mwaka 2014 wote uliisha, alafu tukawa tunasubiria kupewa daraja takatifu ya ushemasi. Baada ya hapo niliendelea na majiundo ya kipadre, ambapo baadaye Mhashamu Baba Askofu wetu Joseph R. Mlola wa Jimbo Katoliki Kigoma alinipangia niende niendelee na majiundo ya kipadre katika parokia ya Kibondo, na huko nikawa nimesimamia pia shule ya tunaita shule ya awali ya Kiingereza, English medium, inaitwa Kumugalika St. Monica Kumugalika Medium School, English Medium School. Pale nikawa nimekaa, na baada ya hapo maana yake nilitoka sasa hapo seminari ya Iterambogo kama mwalimu na kama mlezi, lakini hapo hapo na mimi nalelewa. Na baada ya hapo miezi ilivyo taradadi ilivyoisha, nikawa nimepangiwa, tukawa upadrisho umekaribia na daraja takatifu ya upadre ilitolewa, daraja hilo ilitolewa pale parokia nilikozaliwa Mabamba Kibondo mwaka 2015 Novemba tarehe 1, siku ya watakatifu wote. Niseme namshukuru Mungu kwa yote aliyonijalia. Asante sana, uendelee kusikiliza kipindi hiki cha Wito Wangu, safari ya wito na maisha. Ni mimi Father Liberio Libe TZ toka Mvumoni mwa Ziwa Tanganyika, Kigoma. Asante.